Anaitwa Faris Buruhan, mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo tarehe 8 tumekuwa na baraza la Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa wa Kagera, baraza ambalo kimsingi limekuwa ni baraza lenye mafanikio makubwa. Tumeyapata kupitia baraza hili. Moja, tumshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwanza kwa ahadi nzuri alizozitoa kwa Umoja wa Vijana ndani ya mkoa wetu. Kama mlivyoshuhudia na kuona, tunasema siasa ni uchumi. Siasa ni uchumi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo kupitia baraza hili amekubali kutoa ekari 50 za ardhi kwa ajili ya kilimo cha kahawa na maparachichi katika mkoa wetu, kwa maana ardhi ambayo itaendeshwa na Umoja wa Vijana wa CCM. Hili sio jambo dogo hata kidogo. Lakini pili, katupa eneo la ufugaji kwa maana ya kitalu kwa ajili ya shughuli za ufugaji, na hajaishia hapo, katupa ng'ombe wa kuanzia, ng'ombe wanne kwa ajili ya kuanza shughuli za ufugaji katika kitalu ambacho yeye ametupatia kupitia baraza hili. Lakini kipekee nimshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kutusaidia kumaliza changamoto kubwa ambayo tulikuwa nayo kwa muda mrefu sana. Tulikuwa na changamoto ya uwanja wetu wa Umoja wa Vijana ambao ulikuwa ndani ya wilaya ya Muleba, na tumeenda tumeutembelea. Kupitia mkuu wa mkoa ameahidi kutusaidia Umoja wa Vijana kwanza kupata hatimiliki ya uwanja huo ambao uko mjini kabisa kwa ajili ya kuanzisha miradi mbalimbali ya vitega uchumi kwa ajili ya jumuiya yetu. Lakini kama haitoshi, katupa uwanja kwa ajili ya kuhakikisha tunajenga nyumba ya mtendaji kwa maana ya nyumba ya katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wa mkoa. Kwa hiyo kiupekee hili baraza limekuwa ni baraza la neema, baraza lenye mafanikio makubwa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua hii. Kupitia hiki ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekifanya, kwanza lazima tukubaliane kwamba mkoa wetu wa Kagera ni mkoa ambao zaidi ya 60% mpaka 70% ya wakazi wa mkoa huu ni wakulima, wakulima wadogo wadogo, wakulima wakati na wakulima wakubwa. Na lazima tukubaliane kwamba tunapohitaji kuwasaidia vijana ni lazima tuwasaidie katika siasa, lakini pia tuwasaidie katika uchumi, kwa sababu uchumi, siasa ya sasa bila uchumi haiendi. Kwa hiyo tukiri kwamba kupitia hiki ambacho amekifanya cha kutoa ardhi, kutoa mbegu, kutoa matrekta kwa ajili ya kuwalimia vijana, hili sio jambo dogo. Tunaamini kupitia fursa hii vijana wanaenda kuingiza kipato cha mtu mmoja mmoja, tunaenda kuingiza kipato cha jumuiya, kwa sababu fursa hii ambayo hii ni kampeni maalum ameianzisha, sio tu inaishia katika ekari 50 hizi. Kupitia yale matrekta matano aliyoyasema, tafsiri yake ni kwamba mwananchi mmoja mmoja, kijana mmoja mmoja ambaye ana uwezo wa kuwa na eneo lolote, eka moja, eka mbili, atalimiwa bure na matrekta ambayo ameyatoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa hiyo hili sio jambo dogo. Tunaamini kupitia hili uchumi wa kijana mmoja mmoja utakuwa na siasa zitakuwa nzuri, kwa sababu vijana watakuwa nao uhuru wa kutosha wa kifedha. Kwa hiyo jambo hili linaenda kuwaunganisha vijana, linaenda kuwapa vijana uchumi bila kujali itikadi za vyama vyao katika maeneo yao. Wito wangu kwa vijana, wanasema wataalamu wanasema ukibebwa bebeka. Mimi ni wasihi vijana wa mkoa wa Kagera kwamba wakati huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan ndio wakati wetu vijana. Mama anawapenda vijana, lakini kama haitoshi ametupa mkuu wa mkoa mwanamama pia. Kwa sisi tuko katikati ya majemedari wawili, wanamama kwa maana ya Rais Samia, lakini pia mkuu wetu wa mkoa. Tumeona fursa hizi ambazo anazitoa, haya yote anayafanya kwa upendo kwa ajili ya kuinua uchumi wa vijana. Kwa hiyo mimi niwatie moyo na kuwasihi vijana wa mkoa wa Kagera, tujitokeze, twende tuweke nguvu zetu shambani, tulime, tukatafute kipato kwa ajili yetu binafsi na kwa ajili ya familia zinazotuzunguka.